Waheshimiwa MPs na MCAs na wakaaji wa Suswa, hamjambo? Tasupa pookin. Entudumu sii enkaik emekaribisho rais pookin, emekaribisho rais pookin. Your Excellency, mimi sitakuwa na mambo mengi, nataka tu niseme nichukue nafasi hii nikukaribisha hapa Narok County. Tunaenda kufungua project 6 na nafikiri wewe umemaliza kila kitu. Hawa watu walikuwa wanataka kusikia mambo ya Kedong Ranch na umeshazungumza tayari, wamechukua eka 4,000 na ile 6,000 iko njia umalize. Oyiitosho Kedong Ranch. Jambo la pili, Your Excellency, wacha nikushukuru kwa sababu ya hii soko ya kina mama. Hawa kina mama, Your Excellency, angalia pale. Pale ndio walikuwa na sasa watatoka pale kuingia hii nyumba mzuri. Amaina mioshoki ngai. Ya mwisho, Your Excellency, mimi nataka tu nikuombe kwa sababu hapa Narok East hatujapata lami. Tulikuwa tunaomba lami moja hapa Narok East kwa sababu tuko na lami ambayo inatoka hapa inaenda mpaka Ngorienito, na hiyo ndio shida kubwa tuko naye hapa. Your Excellency, mimi sitakuwa na mambo mengi, nimepata furaha sana kuja kuwa hapa, na niseme tu moja kwa Kimasai alafu nikupee Your Excellency. Lama enda supa. Ama do yele ko rais anema rais. O rais le Kenya. Ama ena toki duo taata nataasa, eme nabo sapuk nataasa. Ama loshi kulikae oing'oru olorika lenye, keeta enataasa tene. Paa doi olotaasa oleitu, kalo ishori kura? Kitejo taata pookin ele tung'ani ishori kura. Eji ng'ae ishori kura? Enining'o siye paatum aishooi. Doi ore taata 2027 pookin. Entudumu siyie Enkai matodua, entudumu siyie Enkai matodua, entudumu siyie Enkai matodua. Very good.
Sawa, asante, asante, asante. Amate grata, amate grata. Harambee! Harambee! Bwana asifiwe. Amate grata, amate grata, amate grata, amate grata. Amate grata. Amate grata. We, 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 we. We, Mututwa. Mheshimiwa Rais, rafiki wangu wa miaka mingi, tunakukaribisha Narok East. Mheshimiwa Rais, tuko na furaha kwa sababu wewe umetimiza ahadi ambazo ulituambia. Na kayieu nikijoki ele rais entejo ashe. Amatejo pookin ashe tenkaraki Kidong. Entejo ashe. Entiaki orais ashe. Mheshimiwa Rais, tumesema asanti kwa ekari 6,000 ambao umetupatia Kidong. Hakuna kwa historia mtu ambao ameichukua pesa kununulia sisi kama Wamasai shamba, na sisi tumeshukuru. Your Excellency, wakati ulikuja hapa wakati ya campaigns tukakuonyesha hii vibanda ya wamama, tunakushukuru kwa sababu uliahidi na umetimiza. Your Excellency, ninashukuru pia kuna maji ya DCK ambao imefika 60%, PS ataweza confirm, iko na 140 million, na hii inatoka DCK huko Naivasha, iko katikati hapa karibu ifike. Your Excellency, Bwana Korir ataweza confirm. Your Excellency, tunakushukuru pia kwa hii serikali yako, kuna daraja 10 ambao umeweka pesa kwa hii serikali yako na karibu imalizike. Etii daraja le Kutonoi, kuna daraja ya Nkilongosi olang'aki Ngoirienito Nkilongosi. Etii oldaraja lolorng'ojine, etii oldaraja le Kipisa olang'aki ole Kaloi, etii oldaraja le Sintakara, etii oldaraja otii ende wueji.
Mheshimiwa Rais, tunashukuru. Hizo ni maendeleo. Ngoja Rais, uko kwangu na mimi lazima nikushukuru. Your Excellency, leo kwa sababu umekuja hapa, kuna barabara inatoka Ngong inafika hapa. Your Excellency, unajua tumejadiliana mara mingi ututafutie pesa. Ile serikali ilikataa, serikali yako tuko ndani, utuwekee pesa ya kwenda Naivasha kutoka hapa Ngoirienito na iende na Rejangare. Your Excellency, kuna barabara ingine ambao naomba Your Excellency kutoke Ora kule itoke iende Sakutiek na iteremuke kwenda Moindabi, Your Excellency. Hivyo tutakuwa tumekwamua watu wetu ambao wamefungika mara mingi, Your Excellency. Your Excellency, najua hapa Dryport kuna watu wetu vijana ambao wamenyang'anywa shilingi milioni 100. Wamefanya kazi hapa Dryport na kampuni inaitwa Turkey Exports, na wakaenda na pesa yao. Hao vijana na uhalela hapa, na wote ni wa kutoka hapa na kutoka huku, Your Excellency. Your Excellency, kuamua kwa sababu hii ni watu walaghai walikuja kutumia Dryport na kwenda na pesa ya watu wetu. Your Excellency, nilikuwa hapa jana nikakutana na vijana ya bodaboda ya Sant. Your Excellency, hao vijana wanataka boost kidogo because hawa vijana na bodaboda wako 1800. Na Your Excellency, hao watu wanataka boost kidogo so that hata hao wapate pesa kidogo, kwa sababu sisi tunasema bottom up, tuwe hiyo bottom up ya kufanya hivyo. Na wamama pia, kuna wamama wa high area hii, Your Excellency, ambao pia wanataka kitu kidogo. Naomba Kulan iwekwe hapa, Your Excellency, na iwekwe Ndulele na iwekwe Orakule. Your Excellency, ukitupatia hiyo, hao wamama patia hao kitu kidogo ya kuboost hao so that wataweza jituma kazini. Your Excellency, karibu sana, tunakupenda kila saa. Asante sana.
Asante sana. Your Excellency, mimi nataka kukushukuru. Asante sana kwa sababu umetupatia dignity kama wakina mama. Your Excellency, hawa mama ambao wako hapa wataingia kwa hii soko, Your Excellency, waweze kufanya kazi na kukaa wakiwa maridadi bila uchafu kama mama yao mama safi. Your Excellency, hawa kina mama watu wamekuomba kwamba Mheshimiwa Ken amesema wapee hawa kina mama pesa ili waweze kuanzisha biashara yao wanapoketi mahali pale. Your Excellency, jambo la pili, hawa vijana wetu watakuwa wakikaa kwa ICT, kuna hub ambayo iko hapo na watakuwa na ICT ambayo iko na free wifi wakifanya biashara zao, kwa sababu siku hizi online ni biashara. Your Excellency, nataka kukushukuru kwa sababu katika mpango wako tulipokuwa katika campaign, you are the only person ambaye alikuwa na manifesto, manifesto ya kina mama, manifesto ya vijana, na hiyo yote Your Excellency unatimiza siku ya leo tukifungua soko ya kina mama. Your Excellency, Your Excellency, nikienda kumalizia, nataka kukushukuru kwa sababu ulikuwa umejipanga kuajiri walimu 76,000 na hawa, Your Excellency, umeajiri hawa walimu 76,000. Nataka tuonyeshe mikono ya Mheshimiwa Rais, Mheshimiwa ya Rais, mikono ya Rais, mikono ya Rais. Asanteni sana. Mungu.
Waziri wetu Soipan Tuya, waziri wa Defense, Republic of Kenya.
Asante sana. Ashole, Mheshimiwa Rais, karibu Narok. Na ningependa kusema mbele yao wananchi ni shukrani kwa sababu leo umeniruhusu nitoke ofisi tuje tuseme asanti kwa hao wananchi wa Narok. Kwa sababu yao mimi umenipatia nafasi ya kukusaidia kazi pale national government. Na mara nyingi hawajui mimi ni mambo ya ulinzi ninasimamia. So wananiletea maneno mengi kuhusu maendeleo yao, na nataka kukushukuru mbele yao kwa sababu mambo yote ambayo tumewasilisha kwako umetupa sikio, na ndio maana siku ya leo tuko katika kulaunch miradi ya maendeleo. Loma asayenda supa iserianana ashe oleng kinotito serikali naisho yiok enkiok kitoning'o emikijo ashe entejo ashe. Aya, ashe oleng.
Tie Mheshimiwa Tongoyo. Mheshimiwa, aya, wacha MCA wetu aongee dakika moja.
MCA, nimeshukuru kwa hii soko ambayo umetupatia. Jambo la pili, Mheshimiwa Rais, tumesema asante kwa wafanyikazi wale umetupatia kwa serikali yako. Jambo la mwisho, shule tunataka ya TVET hapa Suswa Town utujengee. Ya mwisho, ninaomba Your Excellency, Suswa oye! Your Excellency, ya mwisho ni asante kwa kutushikilia gavana wetu na kumpatia resources. Asante sana.
Asante sana Mheshimiwa Rais, tunasema asanti, endekerata endekerata, tunasema asanti kuja hapa. Sisi hakuna ya kuongeza, umesema zote. Wakati wa kampeni tulikuja hapa Mheshimiwa Rais, uliahidi wa mama kusoko hii, uliahidi hii soko na tumefungua hapa Mheshimiwa Rais. Kwa na hii maneno yote ambayo uliahidi umeyatimiza. Tumekuja hapa kusema asanti na tuko na imani na wewe, na kutoka hapa kwenda mbele tuko na nyinyi na hii wananchi. Loma asaye meneji kununo. Korenga kwa rais, korenga kwa rais, korenga kwa rais, korenga kwa rais. Ashe oleng, Mungu awabariki sana.
Alafu otherwise tutachelewa.
Pata soko. Ile jambo moja tu ningependa kuomba, sababu sitaki kuchukua nafasi, utuongezee SGR ifike huko mbele, SGR ifike huko mbele. Asante Mheshimiwa Rais.
Bwana Yesu asifiwe. Your Excellency the President, tunakushukuru sana kwa sababu umetupatia CS Soipan, ukatupatia PS wanne, ukatupatia watu wengi sana kwa serikali yako. Tukiwa na shida yoyote tutaenda kwao watupatie kazi, hatuwezi kukulaumu. Asante kwa soko. Wewe kwa jina ya Kimaasai unaitwa Naoro Nguk, na pia gavana wetu anaitwa the King of Development.
Na seneta wetu wa Narok atusalimie.
Your Excellency, leo hii mimi nimeshukuru sana, na ile jambo ambayo imefanya nikuje hapa ni kwamba tumechukia wale watu ambao wanajipenda na wapendi Kenya yote. Sisi tukuwa katika broad based government, hii tu ndio suluhisho ya kumaliza ukabila Kenya. Hiyo miaka yote hakuna soko ingekuja hapa hivi Narok, lakini kwa sasa leo mimi nafurahia tukitembea katika Narok County tukizungumzia maneno ya maendeleo. Hii ndio itahakikisha ya kwamba kama mimi Ledama nitaketi kwa meza ile tugawe mali ile Wamasai pia waweze kupata hiyo mali, ama namna gani? Ya pili, na ni kitu ya mwisho nataka kusema, Your Excellency, usibabaishwe na hao watu wanakimbia kupiga kelele huko. Tumesema Raila kwanza amenituma niwasalimie. Umepokea salamu ya Raila? Na unaona Ledama akisimama hapa, Raila amesimama hapa, ama sivyo? Sasa sisi tumeshikana tuweze kumaliza umaskini hapa kwa Wamasai. Vijana wote hawa unaona, Your Excellency, hawana kazi.
Wengi wao wanaumia. Sisi tunakushukuru sana kwa sababu ulikwenda ukaweza kuleta project ingine kuhakikisha kwamba hii reli imeisha, imepita Masai yote. Hiyo ni kitu ambaye italeta maendeleo hapa, na tukizungumza sisi tumesimama kidete katika broad based government. Usibabaike, broad based government ndio haina ubaguzi. Hiyo ndio utahakikisha kwamba kama ni watu wa Ilchamus watu wamehesabiwa. Amaneja meneja waiya taata ikeni yiok, taata ikeni yiok. Ore ake oltung'ani lodumunye alo amanimanaa tidie wueji iyie ine. Ore taa niyieu dupoto enetii, ore itodua Ledama etii ene, entayiolo ajo kindipa ena siai. Asanteni sana.
Wakati Gavana Lenku, gavana wa kule Kajiado, yuko area.
Naomba kuchukua nafasi hii
Kukueleza kwamba the Man Nation is here. Kuna viongozi kutoka Samburu, naona wabunge wengi wa Kajiado,
gavana wote tuko hapa kwa sababu ya ahadi na mazungumzio tuliwekeana na wewe na vile unatimiza deni yako, na sisi
tuliwekeana na wewe na vile unatimiza deni yako na sisi tunatimiza deni zetu. Your Excellency, niruhusu tu kwa sababu taifa letu la Kenya vitega uchumi kama masoko na sehemu ya wananchi kufanyisha biashara ikikamilika kwa sababu.
tunaruhusu kwa sababu tunafurahia.